Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa sehemu kubwa ya familia ya Bongo NM. Kwa ambaye bado hujasubscribe, na unaweza ukafanya hivyo then ukawa umetisha sana. Right now bwana, nikasema ngoja nipite na makosa ya Clamvevo kwenye hichi kipande cha 13. Kosa nambari 1 ambalo nishawahi kabla, lakini bado naona kama mwana kulitilia uzito ni swala la mavazi. Unajua mwana kashakubali asili yake, kashakubali yeye ni mtoto wa pale, pia amepewa uchifu baada ya kuwa chifu mkuu ameparalyze. So kuna vitu ambavyo mwana hajavikubali bado, ambapo nikiwa namaanisha uasilia, yani kodi ambazo inabidi azivae za asili ya pale, mwana bado hajajikubali. Yani kakubali kwamba yeye ni mtoto wa pale, lakini bado anavaa nguo za town, na pia yeye ndo chifu ambaye ndo tunaweza tukasema kama yeye ndo raia mkubwa wa eneo lile pale, lakini havai kama watu wa pale. So kivyo nikaona kama mwana ametudanganya sana sana. Kama unavyoona nguo ndo zile zile since movie inaanza kwenye purukushani zote alizotoka nazo toka kipande cha kwanza mpaka nao alipofikia pale. Hii inaonyesha hata huenda kuoga basi haogi kwa namna ambavyo amtaka kudefine kodi alizozivaa na nini. Sijajua kwa nini amezishikilia zile nguo. Bora hata angevaa crown ionyeshe kwamba kuna vitu fulani vya asilia navyo, basi tungeona hata labda amevaa cheni za kiasilia ama amevaa kikofia kinachoonyesha uasilia kidogo, tuone kama anasadiki mazingira ya pale, lakini Clamvevo yeye hajafanya hivyo. Kosa nambari 2 ni kuna sehemu hapo mlinzi akiwa yupo na wenzio wanampeleka Clamvevo aende akatibiwe baada ya kupigwa kombora na Mwakatobe. Mwana aliweza kusensi kwamba mbele kuna nyoka. Yaani mlinzi ambaye ni mtu wa kawaida na nini alisensi kwamba mbele kuna nyoka. Later on ile nyoka inafika pale yenyewe ilishindwa kusensi kwamba pale pana binadamu. So nikashangaa sana kwamba mtu mwenye maajabu anakuwa hawezi kutumia maajabu yake. Alafu mwenyewe hana maajabu ndo anakuwa ana maajabu. Hapo kinamna namna fulani hivi nikaona kama mtu ambaye amepangilia script ama aliyepangilia hii story alikuwa hajaiweka sawa. Yaani chenyewe hakina maajabu kifanye maajabu na chenyewe kenye maajabu kisifanye maajabu. Hiyo kivyangu vyangu nikaona kama ni mistake. Kosa lingine ni setting ya chief. Yaani kuna mazingira fulani hivi sehemu ya chief kama nilivyoongelea awali kwamba ukiachana tu na nyumba yake kuwa sio bora kuliko nyumba za raia wake, pia hata mazingira ambayo wamemwekea chief hayasadiki kwamba huyu ni chief. Nimeona movie kadhaa tu hapa hapa za kibongo bongo baadhi na movie za nje ambazo zimeonyesha mazingira fulani hivi ya uasilia kama ambayo walitaka kutuonyesha wao, lakini kwenye kumdraw chief ama kiongozi mfalme kuna namna ambapo wanamuongezea vitu ambavyo unasema yes, huyu ni mfalme. Kuna uthamani ambao huwa unaongezewa. Mfano, unaweza kukuta mfalme amezungukwa na namba ya mabinti wazuri, kuna watu wanampepea pepea, setting ama nandia furniture ambazo zinakuwa pale zinakuwa ni za kwenda, lakini tofauti kabisa na kwa mwenetu huyu hapa Clamvevo. Kama unavyoona hapo kakiti aliko kalia, yani it's like hauonyeshi kama huyu ni chifu, kakiti fulani hivi kakiwaki. Wageni ambao wamekuja hao yeye walikuwa wanasema wao ni chawa, wamekaa chini. So hiyo ina define kwamba huenda hata vitu vya kukalia vilikuwa havipo, wakati tunajua mtu akienda kumsalimia chifu kuna namna anatreatiwa kwa tofauti. Lakini hapo hata alivyokuja huyo binti kuonana na chifu, anaanza kuongea ni mlinzi. Yaani mlinzi akaanza kumshout, kaanza kumtusi huyo bidada bila hata kujua kwamba ana mahusiano gani na chifu. Sijui kama imekaa sawa hiyo hapo. Kivyangu vyangu nikaona pia mwana hapo amelocha. Kitu kingine ambacho mwana ametudanganya sana ni kwenye swala la damu. Unajua level aliyofikia Clamvevo right now sio wa kushindwa kuzingatia vitu kama hivi hapa. Yaani asifanye vitu kama low level ama asivifanye vitu kwa kuwa kwenye comfort zone kwamba akubali alipofikia yeye ndo hapo hapo mwisho. Unaona hiyo damu imetoka hapo. Sikatai ni mazingira magumu sana kupata damu, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavitumia vyenye uzito ama extension yake inaweza ikawa kubwa sawa na damu, lakini alichokifanya hapo umeona ilivyotoka tu ile damu, meno yakawa meupe, kitu ambacho sio kweli. Damu ikiwa inatoka nini, kuna mazingira zetu tunaonaga wanayaweka. Yes, tunasema hii ni damu, hata kama sio damu lazima kuna reality fulani hivi wa damu unakuwepo. Yeah, I know ni maigizo, lakini kuna vitu unavyoviigiza vile vinarelate na uhalisia. So congratulations now ziende kwa mtu wa editing. Unajua kati ya vitu ambavyo vimeua sana, vimeongeza thamani sana kwenye movie ni editing. Zile transition, mtu ana move kutoka kwenye ubinadamu kwenda kwenye nyoka. Yes, mtu wa editing umetisha sana. Zile move za nyoka zinavyokuwa zinatembea kwenye ground na nini, inaonekana kuna reality fulani hivi. So mtu wa edit, shout out sana. Pia kwenye time, kipande cha hapa cha 13 nimeona ametumia zaidi ya dakika 20. So toka movie inaanza mpaka right now nasema hichi ndio kipande kirefu ambacho watu tumekiangalia. Yes, na queue inakata ya kusubiria movie. So hapa pia umetisha sana Clamvevo, shout out sana. So kwa ambaye umenifollow mwanangu, nao umetisha sana. Kwa ambaye bado hujanifollow unaweza kufanya hivyo, then utakuwa umetisha sana. Usisahau kulike, kucomment na kushare na kwa wengine, na wenyewe wakutane na vitu hivi hapa.